Hi guys, sasa ni watu wangu ni Matilda kama kawaida. Please uko ni mgeni usahau ku like, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji basi you are welcome back. Guys, kuna huyu mwanadada anaitwa Kwekwe Chimiru Nyanje. Kwekwe Chimiru Nyanje. Nitaweka hiyo jina yake kamili, pengine mimi ndo kuipronounce inakuanga shida kidogo. Guys, agency yake inaitwa Josephine. Agent wake anaitwa Josephine. Agency iliyomsafirisha inaitwa Samoline Recruitment. Samoline Recruitment. Nitaweka hapo kila kitu. Guys, huyu mtoto alikuja hapa Saudi Arabia kufanya kazi but akaangukia nyumba mbaya guys, na anateseka vibaya, ananyanyaswa, anapigwa, anateswa na ajenti wake hataki kushughulikia, na wala akipigiwa simu hata kurespond harespond guys. Na yule mwanadada anateseka juu si mtu mzima, ni mtoto guys. Hata hiyo picha we mwenyewe ukiangalia hapo utaona tu huyo bado ni mtoto mdogo guys. Na mimi nami nataka kuwaambia tu hawa watu wa kutoka huku Mombasa huku sehemu Mombasa kuendelea huko Kwale guys, make sure usiangalie tu mtoto wako akisafiri atakuletea pesa. Jaribuni kuangalia pia nayo age ya huyo mtoto wako. Je, kule akienda akipata mateso atayastahimili? Kwa sababu nikikumbuka story ya ule msichana mwingine pia naye alikuwa ni mtoto kama huyu. Huyu naye ni the same, na wote wanatokea to the same place. Guys, mkuwe makini, wazazi mkuwe makini, hata kama ni shida, basi afadhali usafiri wewe kuliko kuriski mtoto wako. Guys, huyu mwanadada anateseka vibaya mno, na simu anapewa mara moja moja, tena anafanya kusimamiwa, anaambiwa ongea utupatie. Yaani imekuwa ni kama kituo cha polisi guys, na agent hata shughuliki. Si bora yeye alichukua pesa akaweka banki, inshallah hiyo banki ishike moto, hizo pesa zake zote zipotee. Siombi mabaya, hata siombi mabaya, lakini wakati unamsafirisha mtoto mwenyewe na akikuja huko akwambie, kwa sababu huyu msichana guys analalamika, anasukumwa chooni, anasukumwa, anapigwa, anafungiwa chooni. Sasa unaimagine choo vile venye kina harufu, mtu akupige, akusukume, amwage flash hii, flash hii jamani, venye iko very strong, aende akamwage hapo. Na ukiangalia afya ya msichana kimedhoofika, amedhoofika, amedhoofika. Guys, saa zingine mimi huwa naangalia tu kitu hivi nabaki kama nalia, kwa sababu najiuliza, je, angekuwa ni Valerie wangu anapitia mateso kama haya, ningesikia nini? Ama angekuwa ni mtoto wa sistangu, ningesikia kitu gani? Hivi hata nyinyi nanyi maagent, wewe Josephine, kwa sababu wewe ni mwanamke, jina lako ni la kike na kupanuka, unajua kutopanuka, sijui, sidhani kama wewe ni tasa hujapata mtoto. Utajisikia vipi wakati mtoto wako bahati mbaya hiyo kazi unayoifanya ishe na mtoto wako asafiri aje huku na ateseke akose kusaidiwa? Hebu saa zingine jaribuni kuvaa hata hiki kiatu pia nyinyi. Josephine, Kwekwe anateseka, si mchezo. Na watu wa kwao wameshinda, wanakutafuta, wanakubembeleza, but huwajibu kabisa. Unataka wakajibiwe na nani mama? Unataka pengine wakajibiwe mbinguni? Kwa sababu wewe ndiwe mwenye ulisafirisha huyu msichana, si mtu mwingine. Angelikuwa basi alisafirishwa pengine mochari, tungeenda huko mochari. Angekuwa amesafirishwa pengine kupita polisi, tungeenda huko polisi. Ni wewe ndio ulimsafirisha, wewe ndio uliomsafirisha. Unataka aende akasaidiwe na nani?
Kama wewe unapigiwa simu haushiki, watu wako wote wakipigiwa simu unajifanya mwambieni hatuko. Sure, unataka akasaidiwe na nani? Jaribuni kuvahi, jaribuni kufikiria mara mbili. Jaribuni. Kila kitu, what goes around comes around, my friends. Usione wewe saa hii ni agent unasafirisha mtoto wa mtu anakuja hapa Saudi Arabia. Jiulize hata kuna kukufa pia. Maisha ni mafupi. Tenda wema. Tenda wema, mtoto wako akuja alipwe mema. Utakapofanya mabaya, pia wewe utalipwa hapa hapa. Unaona venye unawazungusha wazazi wake, unaona venye unazungusha ndugu zake, wanashinda wakilia hivyo, wanakubembeleza, wanakuinamia kana kwamba wewe ni Mungu. Pia wewe kama hautalipa wewe, watoto wako watakuja kulipia. Huyu msichana anateseka. Kama unaona hiyo agency yako wewe sasa ni ya kusafirisha tu na haisaidii, ifunge. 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 Guys, huyu msichana anateseka seriously. Huyu dadake amekuwa akinililia Matilda, Matilda, Matilda. Hii wiki yote mimi nimekuwa very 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 busy na kazi. Sijakuwa hata na muda. But amekuwa Matilda kila jioni, Matilda, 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 Matilda. Guys, huyu msichana anateseka. Huyu msichana anateseka. Mamake mzazi halali anakesha kulia juu ya mtoto wake. Guys, Josephine, na hiyo Samoli, sijui ndo Samolena yako wala ndo Samolishi yako, hiyo recruitment, saidieni Josephine. Saidieni, saidieni Kwekwe. Kwekwe anateseka. Kwekwe anateseka. Ako hapa Saudi Arabia but anakula shida. Anapigwa, anamwagiwa, kuna chooni, anafungiwa chooni alafu kuna mwagwa flash. Surely flash na venye huwa ni kali. Huko si ni kutaka kumua. Na bado mkiambiwa mnaignore. Wacha akufe akuje na sanduku. Sio ndo biashara yenye mmezoea? Maana unajua yeye akikufa pale wote atapeleka mfanyikazi mwingine, si ndio? I wish Waduruma washikani wapoteze hao maajenti wenye wote wenye wanawatesea wasichana wao na hawasaidii. Ni nini huwa mnataka shwari? Josephine, saidia Kwekwe. Kwekwe, huyu msichana anateseka. Huyu msichana analia, anapewa simu mara moja mara moja. Saidieni msichana atoke pale aregeshwe Kenya na Mungu atawabariki. Hivi unafili aje wakati wewe umepanda kitandani umelala, mtoto wenyewe mahali anateseka? Unaona tu simu vile hauishiki. Mutapata laana, mutapata laana. Nyinyi mutapata laana. Sawa? Mungu yuko na anawaangalia tu nyinyi maajenti wakorofi, Mungu anawatizama. Malipo yako hapa hapa duniani, mbinguni kwenda hesabu tu.